Binadamu ni kiumbe spesheli sana katika viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Kama tulivyoelezwa kwenye Biblia, Mwenyezi Mungu alimuumba binadamu siku ya sita baada ya kuviumba vitu vyote na akampa mamlaka vitawale vitu vyote vilivyomo duniani. Si hayo tu, binadamu alipewa mamlaka ya kuwapa viumbe vyote majina. Naam, hivyo ndivyo binadamu alikuwa spesheli. Je, umejiuliza kwamba wewe ni wa maana kiasi gani? Mwanzo, hamna binadamu spesheli kuliko mwingine. Sote tu sawa machoni pa Muumba wetu. Kinacho tu tutenganisha sisi binadamu ni hela na mamlaka. Kuna wale wamejaliwa kumiliki fulusi chungu nzima, ilhali kuna wale maskini wahohehahe, yani hawana mbele wala nyuma. Watu wote hawa wana umuhimu zaidi. Hebu kumbuka, rais na vitu alivyo navyo lazima awe na watu wanaomsaidia kama vile wapishi, walinzi, madereva, dopi na hata wanaosimamia idara ya mawasiliano. Nasemaje? Ikiwa wataka kwenda mbele, nenda peke yako, ila ukitaka kwenda mbele zaidi, nenda na watu. Je, dunia ingekuwaje bila wanadamu? Je, wanaofanya kazi katika makampuni wangewahi kazi vipi bila waendeshaji wa matatu au bodaboda? Je, wale wanaotumia makaa katika mapishi wangetumia nini katika mapishi kama hakungekuwa na wachoma makaa? Je, nani angewatibu wagonjwa kama hakungekuwa na madaktari? Je, wangepata wapi vyakula haswa wanaoishi mijini kama hakungekuwa na wakulima vijijini? I say, kila mtu ana umuhimu wake. Imefika wakati ambapo sote tunafaa kujua kwamba hata yule hajawahi kuvalia viatu yuko sawa na yule bwenyenye huvalia suti. Kinacho ni kula kichwa na kuniuliza ni wakati kuna hafla au sherehe haswa vijijini, wala watu wenye uwezo mdogo kiela hudunishwa. Mfano, utasikia MC akisema chakula fulani ni ya wenyeji ila chepechepe ni ya wageni wa mbali. Si hilo tu, utasikia akisema wenyeji wakitaka kwenda msalani waende kwenye misitu, ilhali wageni waende msalani maalum waliotengewa. Mawazo hayo ni hasi na ukoloni. Itakuwa nira yangu siku moja nikiamka nikiona watu wote wanapokea huduma zote kwa usawa bila ubaguzi wowote. I say, mbona uringe na sote tunakufa na kuwa chakula cha mchwa? Nasemaje? Mpangaji ni Mwenyezi Mungu, yeye hupeana na pia ana uwezo wa kuregesha. Hivyo basi, unapokanyaga dunia, nyenyekea. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua.